Kuwa na huruma, kuwa na shafaka, kuwa na hali ya shafaka na rahma juu ya kila ambaye anastahili kupewa huruma ile na shafaka. Kwa mfano, mzazi, baba au mama, ni baba mlezi au mama aliyezaa watoto, anatakiwa kulingana na vile maumbile yalivyo, atakiwa kuwa na huruma kubwa sana juu ya mwanawe. Mzazi huenda akaona kwamba hili ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni jambo ambalo umeumbiwa nalo katika fitra. Wewe kama mzazi, baada ya kumleta mtoto yule, wewe ukawa ni sababu, mtoto kaja kwa amri ya Allah Azza wa Jalla na kadari yake, kimaumbile unakuwa na huruma juu ya mtoto yule, maana wewe ndio uliyemzaa, wewe ndio babake au wewe ndio mamake. Unakwenda naye mbio, unahangaika hapa na pale kumtafutia riziki, kumtafutia masomo, kumtafutia maisha mazuri, kumtafutia hali nzuri ya kuishi na afya na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo hili ukiliwekea nia nzuri mbele ya Allah Azza wa Jalla, linaweza kuwa ni sababu hilo peke yake likakutia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea Sa'sa'a bin Muawiya radhiyallahu anhu, ambaye ni ami yake Al-Ahnaf, anatuambia jaat au atat ila ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha imra'atun. Siku moja aliingia mwanamke katika nyumba ya ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha, ambayo ndio nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'aha ibnatani laha, na bibi huyu alikuwa na mabinti zake wawili wanafuatana nao. Sababu na madhumuni ya kuja katika nyumba ya Mtume na nyumba ya Ummi almu'minina Aisha ni njaa, ni shida. Hali zilikuwa ngumu kwa baadhi ya watu kama vile zilivyo leo. Huyu bibi sahaba katika sahabiyat, njaa ilikuwa imembana, yeye pamoja na wanawe wanatafuta chakula. Kuiona hali ile, Ummul Mu'minin Aisha alielewa kwamba hawa wamekuja kuomba chakula. Katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukuweko na mafakhri ya vyakula mbalimbali kama hali zilivyo leo kwa baadhi ya Waislamu, walillahi alhamdu. Fadhila ya Allah azza wa jalla ni kubwa. Lakini katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kukipatikaniwa tende, basi ni alhamdulillah. Ummul Mu'minin Aisha kaingia ndani, chakula alichokipata ni tende tatu. Fa'atatha, kampatia bibi yule thalatha tamratin, tende tatu. Mama yule kuzipokea zile tende tatu, fa'atat kulla wahidatin minhuma tamra, kila mmoja katika wale banati zake wawili akampa tende moja, huyu akampa tende moja, huyu akampa tende moja. Tende moja ndio chakula. Mama akabaki na tende moja. Kulingana na hisabu za kiakili, tende ile moja ndio ilikuwa imebakia ile iliyosalia kwamba ndio yake. Maana yeye pia mama mwenyewe njaa pia imemzidi. Lakini mama huyu kuangalia hali za watoto wake akaona kwamba ile tende moja haitawashibisha, njaa itakuwa bado inawauma, na wao ni watoto, yeye ni mtu mzima mama. Akaamua kuendelea kujizuia na njaa. Yeye mtu mzima anaweza bado kubeba njaa kiasi kikubwa na mwendo wa zaidi kushinda watoto wadogo. Basi ile tende moja iliyobakia, anatuambia Ummul Mu'minin Aisha, faqasamathu bainahuma wasada'at albaqiyata bainahuma, ile moja iliyobakia akaipasua katikati, akaigawanya nusu mbili, huyu akampatia nusu na huyu akampatia nusu, ikawa kila binti ameipata tende moja na nusu. Bibi akaondoka na watoto wake. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin Aisha anasema fahaddathtuhu, nikamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamsimulia yale niliyoyaona mbele ya macho yangu. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Ummul Mu'minin Aisha, ma ajabuki, wewe kama unastaajabu na hilo ambalo mama amelifanya, basi nataka ustaajabu na hili lingine la kwamba Dakhalat bihi aljanna, hilo alilofanya huyo mama ndilo ambalo limemtia peponi. Kashaingia peponi mama huyo. Kwa hiyo amali ambayo ameifanya kutokamana na huruma ya dhati, kutokamana na shafaka na rahma aliyokuwa nayo mama yule juu ya watoto wake. Sisi tunaweza kuona ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo tumeumbiwa nalo. Naam, mzazi anakuwa na huruma na watoto, mume anatakiwa kuwa na huruma na mkewe, iwe hali itakavyokuwa, mnaishi vile mtakavyoishi. Kunatokea panda shuka nyingi za kimaisha, lakini mume anatakiwa adumishe hali ya huruma juu ya mkewe, awe na shafaka, awe na huruma kulingana na kanuni ya kimaumbile vile alivyotaka Allah azza wa jalla na alivyopanga. Aya inasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, mumeumbiweni wanawake ili mupate kupata utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan. Allah azza wa jalla baada ya hapo, baada ya kuwaumbieni wanawake ambao wanakuwa ndio sababu ya utulivu wa wanaume, akajalia baina yenu wanaume na wake mapenzi wa rahma na huruma. Uwe na huruma na mkeo, uwe na huruma na watoto, unakuwa na huruma na kila aliye dhaifu na kila aliye mnyonge, maskini, asiyekuwa na uwezo, unakuwa na huruma naye. Hawa sio viumbe wa kuoneshwa nguvu. Hawa viumbe madhaifu kama hawa, watoto na wanawake na wengineo, si viumbe vya kuoneshwa aina fulani ya kwamba wewe una uwezo wa kutekeleza yale unayotaka kufanya. Ukamwambia mkeo, mimi nitakuonesha. Ukamwambia mwanao, kiumbe dhaifu, nitakuonesha kwa jambo ambalo halistahili, kwa jambo ambalo halina maana. Upo utaratibu wa kutoa adabu, upo utaratibu wa kurekebisha kwa wanawake na wengineo, lakini haya yote yanafanywa ndani ya duara la huruma na shafaka. Hata pale unapotoa ule utaratibu wa taadib, bado unashikamana na huruma na bado unashikamana na shafaka. Huwezi kujua, huenda ikawa jambo hilo ni sababu ya mimi au wewe kuingia peponi kwa ile huruma utakayokuwa nayo.